Ndugu mtazamaji wa Citizen, Marekani inapitia katika kipindi cha majonzi baada ya kifo cha ghafla cha Charlie Kirk, mwanaharakati maarufu wa kihafidhina na mwanzilishi wa Turning Point USA, aliyeuawa kwa kupigwa risasi alipokuwa akizungumza na wanafunzi katika chuo kikuu cha Utah siku ya tarehe 10 Septemba mwaka 2025. Kirk mwenye miaka 31 ambaye alijipatia umaarufu kama sauti ya vijana wa mrengo wa kulia alipigwa risasi shingoni na mshambuliaji aliyefyatua kutoka umbali wa takriban mita 180. Mashuhuda wanasema tukio hilo lilitokea dakika 20 baada ya Kirk kuanza kujibu maswali ya hadhira yake iliyokuwa imejitokeza kumsikiliza. Rais wa Marekani Donald Trump, rafiki na mshirika wa karibu wa Kirk, ndiye aliyethibitisha taarifa za kifo hicho kupitia mtandao wa Truth Social. Katika ujumbe wake, Trump aliandika, "Charlie Kirk, kijana mkubwa na wa kipekee, amefariki dunia. Hakuna aliyewahi kuelewa na kugusa mioyo ya vijana wa Marekani kama yeye. Alipendwa na kuheshimiwa na wote, hususani mimi. Ni hasara kubwa kwa taifa letu la Marekani." Trump pia alituma rambirambi kwa mke wa Charlie Kirk, Erika, na watoto wao wawili. Hata hivyo, taarifa kutoka vyombo vya usalama bado zinapingana. Mkurugenzi wa FBI Kash Patel alisema mtu mmoja anayetiliwa mashaka alikamatwa kwa muda mfupi, lakini aliachiliwa baada ya kuhojiwa. Bado haijabainika kama mshambuliaji yuko huru au la. Kifo cha Kirk kimeacha pengo kubwa katika harakati za mrengo wa kulia nchini Marekani. Kupitia Turning Point USA alijenga kile kilichoitwa mtandao unaokua kwa kasi zaidi wa wanafunzi wa kihafidhina uliosaidia kuimarisha uungaji mkono wa vijana kwa Donald Trump. Kwa wafuasi wake, alionekana kama mtetezi jasiri wa imani ya Kikristo na maadili ya jadi ya Marekani. Wapinzani wake walimuona kama chanzo cha mgawanyiko katika vita vya kitamaduni vya taifa hilo la Amerika Kaskazini. Kirk pia alijulikana sana kwa mijadala yake mikali na wanafunzi wa mrengo wa kushoto, mijadala ambayo ilisambazwa kwa mamilioni ya watazamaji kwenye mitandao ya kijamii na kumfanya awe nyota wa kimataifa. Aidha, sauti kutoka nje ya Marekani zimejitokeza. Mshauri wa rais wa Urusi Kirill Dmitriev alimpongeza Kirk kwa msimamo wake wa kupinga msaada wa kijeshi wa Marekani kwa Ukraine, akimtaja kama mtu wa busara na maono ya amani. Wakati uchunguzi ukiendelea, wafuasi wa mrengo wa kulia kote Marekani wanakabiliana na mshtuko na huzuni ya kumpoteza kiongozi kijana aliyeibua kizazi kipya cha wazalendo wa Marekani. Rais wa Marekani Donald Trump ameapa kuwasaka sio tu muuaji bali pia wale anawatuhumu kufadhili na kuchochea vurugu mrengo wa kushoto wenye msimamo mkali kote nchini. Katika ujumbe wa video aliyouweka siku ya tarehe 10 Septemba majira ya alamsiki kupitia mtandao wa Truth Social, Trump alimtaja Kirk mwenye umri wa miaka 31 kama mzalendo na shahidi wa kweli wa uhuru wa Marekani, akimsifu kwa kuhamasisha vijana wa Marekani kupitia mijadala katika vyuo vikuu kote nchini. Charlie alikuwa Mmarekani bora na yule mnyama aliyemshambulia alikuwa akishambulia taifa zima la Marekani. Trump alisema mshambuliaji alijaribu kunyamazisha sauti yake kwa risasi, lakini ameshindwa kwa sababu sisi sote tutahakikisha ujumbe na urithi wake vinaendelea kuishi kwa vizazi vingi vijavyo. Katika ujumbe huo, Rais Donald Trump aliwaomba Wamarekani wote kujitolea kwa maadili ya Marekani aliyoyaishi na kufa kwa ajili yake Charlie Kirk, maadili ya uhuru wa kujieleza, uraia, utawala wa sheria pamoja na uzalendo na upendo wa Mungu. Trump alihusisha mauaji ya Kirk na matamshi ya kisiasa yanayotolewa na mrengo wa kushoto, akionya kuwa vurugu na mauaji ni matokeo ya huzuni ya miaka ya kuwachukiza na kuwadhalilisha wale ambao unakubaliana nao. Akiongeza, kwa miaka mingi wale wa mrengo wa kushoto wenye msimamo mkali wamekuwa wakilinganisha Wamarekani wema kama Charlie Kirk kuwa ni wanazi au wauaji wakubwa zaidi duniani. Aina hii ya lugha inawajibika moja kwa moja na ugaidi tunaouona nchini Marekani siku ya leo na lazima ikome sasa hivi. Trump ameahidi kutumia nguvu zote za serikali yake kuchunguza sio tu wahalifu bali pia mashirika yanayofadhili na kuyaunga mkono matukio hayo, pamoja na wale anaowataja kushambulia majaji, maafisa wa usalama na wale wote wanaosimamia utulivu wa taifa la Marekani. Akinukuu matukio ya nyuma, Trump alikumbusha jaribio la kumuua yeye mwenyewe mnamo mwaka 2024 wakati wa kampeni za urais huko Butler, Pennsylvania, shambulio la risasi dhidi ya kiongozi wa wengi katika bunge la wawakilishi Steve Scalise mnamo mwaka 2017 na mashambulio dhidi ya maafisa wa ICE, yaani maafisa wa uhamiaji, na mauaji ya hivi karibuni ya mtendaji wa afya huko New York, yote akiyahusisha na siasa za mrengo wa kushoto. Trump alihitimisha kwa kusema, huu ni wakati wa giza kwa Marekani, lakini lazima tusimame pamoja tukishikilia maadili aliyoyapigania Charlie, uhuru wa kusema, utawala wa sheria na upendo wa kizalendo kwa Mungu. Mauaji ya Charlie Kirk na kauli kali za rais wa Marekani Donald Trump zimeonyesha namna siasa za Marekani zinavyogeuka kuwa uwanja wa mapambano hatari ambapo risasi zinaanza kuchukua nafasi ya hoja. Kwa Marekani, hili ni onyo la hatari la kugawanyika kwa taifa kupita kiasi. Kwa dunia nzima, ni kioo cha kuangalia hatima ya demokrasia inaposhindwa kudhibiti misuguano ya kisiasa. Lakini swali kubwa linabaki, Afrika tunajifunza nini? Bara letu mara nyingi limekuwa na siasa za vurugu, chuki na migawanyiko ya kifamilia au kikabila. Tukio hili Marekani linaonyesha kwamba hata taifa kubwa lenye taasisi imara linaweza kuyumba pale siasa zinapogeuka vita vya maadui badala ya mjadala wa hoja. Kwa Afrika Mashariki, swali ni je, tunaelekea huko kwenye siasa za misimamo mikali na majibizano ya risasi au tunaanza kutoka huko kuelekea siasa za hoja, heshima na ustahimilivu wa kidemokrasia? Hii ndiyo changamoto ya kizazi chetu, yani Gen Z, kujifunza kutokana na makosa ya wengine kabla hayajawa maumivu yetu. Katika ulimwengu unaobadilika kila dakika, Citizen inakusogezea taarifa zilizo muhimu kutoka kwenye vyanzo vya uhakika kwa mitazamo ya kina na kwa lugha inayoeleweka. Hii ndiyo sauti ya mabadiliko. Hii ndiyo Citizen. Ndugu mtazamaji wa Citizen, tunaendelea kukukumbusha kuendelea kufuatilia taarifa zetu mbalimbali, huku ukitoa maoni katika ukurasa wetu wa comment section.